Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya ni chuo pekee cha michezo hapa nchini. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1979 kwa ajili ya kutoa mafunzo ya astashahada ya michezo kabla ya kuanza kutoa stashahada mwaka 2005. Stashahada za michezo zinazotolewa kwa sasa kwenye chuo hicho ni stashahada ya uongozi na utawala katika michezo, stashahada ya elimu ya michezo pamoja na stashahada ya ufundishaji michezo. Kozi hizo zote zinatolewa kwa muda wa miaka miwili, ambapo hivi sasa chuo hicho kina jumla ya wanafunzi 99 wanaosomea stashahada ya michezo.
Chuo hiki kina jumla ya watumishi 23 waajiriwa wa wizara yako. Katika watumishi hao tuna walimu 9 na watumishi wengine wako 14. Chuo chetu kina madarasa 4 ambayo yana uwezo wa kuchukua wanafunzi 150. Tunayo maktaba moja, tunayo chumba cha kompyuta kimoja, tunayo hostel moja ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 128. Lakini tuna nyumba za watumishi ambazo kwa idadi yao iko 44. Tunao viwanja vya michezo, tuna uwanja wa mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa netiboli, tuna uwanja wa mpira wa wavu na uwanja wa mpira wa mikono. Aidha, chuo hiki kina uwanja wa ndani, Mheshimiwa Waziri, ambapo ndipo mahali tulipo sasa hivi. Uwanja huu unaweza ukacheza michezo zaidi ya 6 hapa, na kimsingi kuna sehemu ambazo za kukaa. Katika sehemu hizo tuna jumla ya viti 320, na kwa hiyo tunaweza tukawa na mashabiki, tunaweza tukafurahi na tukaangalia michezo mingi ikachezwa kwa sehemu moja kwa wakati mmoja.
Chuo hicho kinajivunia mafanikio mbalimbali katika kipindi cha miaka 38 tangu kuanzishwa kwake.
Kwanza, wahitimu wa chuo hiki wengine wamepata nafasi, wamesoma chuo kikuu. Hapa tunaye mwalimu aliyesoma michezo hapa na amemaliza chuo kikuu na anafundisha hapa hapa. Mheshimiwa Waziri, tunao wahitimu mbalimbali ambao vile vile wameshakuwa maafisa michezo katika halmashauri zetu. Kwimba tunao, Mwanza jiji tunao ambao ni maafisa michezo katika zile halmashauri, Chalinze, Ubungo na kadhalika, wametoka hapa chuoni. Vile vile tunao makocha katika timu mbalimbali na wametoka hapa kwa kupata elimu hii ya hapa chuo cha michezo. Mafanikio mengine ni kwamba tuna ithibati kamili kutoka NACTE. Kwa hiyo chuo chetu kinaonyesha kina ubora halisi. Kupata ithibati mpaka uwe na mitaala safi bora iliyopitiwa na kukubalika kwamba inakidhi kutoa mafunzo ya stashahada, na hiyo mitaala imepitishwa na inakuwa owned sasa na NACTE, ndio tunaitumia kwenye kufundishia. Tumekuwa tukiendesha kozi fupi fupi. Tulianza zoezi hilo mwaka 2015 mpaka sasa tuna wahitimu kama 365 ambao wamesoma kozi za wiki mbili. Tunatoa mafunzo vile vile kwa vijana walioko katika maeneo haya ya chuo. Watoto wa shule ya msingi na sekondari wanakuja kwa ajili ya kupata mafunzo ya michezo, na tunawatumia hawa tunaowafundisha ili kuonyesha kile wanachojifunza hapa kwa kuwafundisha watoto wale michezo.
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Je, ni changamoto zipi zinazokikabili chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya?
Swala la maji vile vile safi na salama. Chuo chetu kina tatizo la upatikanaji wa maji safi. Tunatumia haya maji ya bwawa ambayo kimsingi tunahitaji kuyafanyia treatment ili yaweze kutumika vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tumehisi kwamba tuwe na angalau visima vyetu vya kutusaidia kupata maji safi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna mgogoro katika sehemu ya eneo letu ambayo ni sehemu ambayo haijapimwa, liko upande wa Maswa. Hili nalo ni changamoto kwetu ambayo tunalifanyia kazi. Tunapanga mkakati ya kulimaliza ili tuweze kuwa na kulitumia vizuri. Miundombinu yetu Bado haijatosheleza na iliyopo inahitaji matengenezo. Tuna viwanja vya nje vya michezo. Viwanja hivi vinahitaji repair ili viweze kutumika, vinahitaji matengenezo. Na kimsingi vijana wetu huko mashuleni hawafundishi kwenye indoor, wanafundisha zaidi kwenye viwanja vya nje. Kwa hiyo tunahitaji vile vikiwa vizuri, kwa kuwafundishia kule wakaonja lile jua vizuri, wataona kwamba sasa tumeiva vizuri. Kwa hiyo tunaona hii nayo ni changamoto kwa ajili ya kuvikarabati. Tunahitaji hosteli nyingine. Tunahitaji hosteli nyingine ili tuweze kuongeza wanachuo. Kwa lengo letu hiki chuo kingeweza angalau mara moja kuwa na wanachuo 200 kwa wakati mmoja. Tatizo la michezo katika mashule yetu tungeweza kulitatua kwa asilimia kadhaa wakipata nafasi hiyo ya kuja kusoma. Aidha, tunahitaji kuwa na ukumbi wa mihadhara na vile vile sehemu ya huduma ya chakula. Tuna sehemu ndogo sana ya kulia chakula pale wanachuo wetu wanapokaa, nafasi zinakuwa ndogo kwa sababu design ya mwanzo ilikuwa ni kwa wanafunzi wachache. Sasa hivi wanafunzi wameongezeka na tunaendelea kuongeza. Kwa hiyo lazima tuangalie na miundombinu yetu. Mheshimiwa Waziri, tunalo tatizo vile vile. Changamoto nyingine ni vifaa vya michezo, hasa vifaa vya mazoezi ya viungo. Hii tunaita gym, inahitajika iwe na vifaa vya fitness. Tumeshawahi kupata baadhi ya timu kuja hapa. Mbao FC wameshakuja kuweka kambi kipindi fulani, lakini walishatuuliza, mkuu, hapa tunakwama mazoezi ya viungo, hapa tunatoka uwanjani tunakosa. Lakini vile vile timu nyingine zimeshafika, lakini ninauzia vile vile hatuna vifaa vya fitness. Kwa hiyo hilo ni changamoto kwetu vile vile. Tunahitaji vile vile jengo la utawala. Mheshimiwa, tumekuingiza kwenye ofisi ile, naona umeingia pale umepaona jinsi palivyo, lakini tungekuwa na ofisi nzuri za mkuu wa chuo, angalau na watumishi wote wakakaa sehemu moja, ingekuwa ni vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri, chuo chetu kinalo gari, lakini gari hili pickup la muda mrefu sana linahitaji matengenezo makubwa. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Tumejaribu kulipeleka kwenye wataalamu, wakatuambia hela aliyotuambia ni sana kununua gari lingine, wamesema milioni 13 kulilipia. Lakini tuna changamoto hiyo kama chuo hiki kwamba mwanachuo anaugua usiku, unaangalia namna gani ya kumpeleka hospitali, inatuia ni ngumu zaidi. Lakini vile vile chuo jinsi kinavyokuwa, mheshimiwa, tunahitaji kuwa na basi. Wanachuo hawa wanasoma michezo, wanahitaji kujifunza vile vile kutoka sehemu mbalimbali, wanahitaji kutembelea vyuo vingine wapate utaalamu wa kuonyesha kwamba wao wamesoma michezo na wanaweza kucheza michezo. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine kwamba tunahitaji kuwe na basi.
Licha ya changamoto hizo zinazokwamisha ukuaji wake, chuo hicho bado kina matarajio tele.
La kwanza, tunatarajia kuongeza idadi ya wanachuo wa kozi ya stashahada kwa kuwa bado tuna maeneo mengi tunajua kwamba yanahitaji wanachuo wataalamu wa michezo. Kwa mfano, tunaamini kwamba kwenye mashule yetu tuna shule nyingi sana, lakini ni dhahiri kwamba hazina walimu wa michezo. Na zoezi letu za kuendesha zingine kozi kama hizi fupi ni kusaidia hata zile shule zipate angalau walimu wanaoweza kutoa mafunzo haya ya michezo kule mashuleni. Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kutoa hizi kozi fupi fupi kwa ajili ya kujaza nafasi na kuongeza wataalamu zaidi wa michezo. Tunatarajia kuimarisha michezo yetu kwa kuongeza michezo mbalimbali vile vile. Hapa tumesikia kuna dada yetu Amba atakuja na mchezo wa wushu, tutaupokea na tunataka tuongeze michezo mingi. Mheshimiwa Waziri, tunatarajia kuimarisha miundombinu yetu kwa sababu miundombinu ndiyo Itakayotusaidia kutoa elimu bora na yenye matarajio mema katika vizazi vyetu. Kwa hiyo tunatarajia kuimarisha miundombinu yetu ili tuweze kushirikisha wanamichezo wengi kwa wakati mmoja, kwa kuwa bado tunalo eneo la kutosha.
Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kiko katika wilaya ya Kwimba na Maswa. Mhandisi Mtemi Simioni ni mkuu wa wilaya ya Kwimba. Yeye ni shuhuda wa changamoto hizo.
Wanachuo wanaokuja hapa siku za nyuma walikuwa wakipata chakula kutoka chuoni hapa, tukiacha hao muda mfupi, lakini wale wanaokuwepo ambao sasa hivi hawapo, wako likizo, nafikiri ukipata nafasi utakapofika wangekuwa na mengi sana ya kueleza, kwa sababu wao wako hapo kwa muda mrefu. Wamekuwa wakitumia muda kujinunulia chakula. Sasa kujinunulia chakula, kwanza kule makazini wanapewa ruhusa ya kuja kusoma wajilipie wenyewe, lakini vile vile wajinunulie chakula. Sasa mtu kama hana chakula, ametoka kwenye mazoezi ya nguvu, Mheshimiwa Waziri, mwingine anakula chapati moja, mwingine anakunywa maji. Sidhani kama watu wa namna hii tutaweza kupata kweli watu ambao nao baadaye wataenda kuelekeza watu umuhimu wa kupata chakula kizuri wakati wakiwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni rai yangu kuiomba wizara iangalie uwezekano wa kurudisha utaratibu uliokuwepo zamani, kwamba wanachuo wanapokuja hapa kama ni school fees basi iwe included kwenye zile ada zao wanazolipa, na pengine kwa sababu wanalipa wao wenyewe, nafikiri ingekuwa ni vyema, kwa sababu hawa wanaokuja kusoma hapa wakitoka wanakwenda kuhudumia Watanzania wenzetu ambao nia na lengo la serikali sasa hivi ni kuinua michezo kwa vijana. Kwa hiyo ni muhimu nafikiri tuangalie namna, mkurugenzi, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukaweka budget kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata chakula kama ilivyokuwa hapo awali. Kumekuwa na manunguniko vile vile kwamba wanafunzi wanaokuwa hapa kwa sababu chakula wanajitegemea, wengine mpaka wamefikia mahali wakaona umuhimu wa kwenda kupanga mitaani ili watafute majiko ya kujipikia wenyewe, lakini kwa sababu wanalazimika kuamka saa 11 kwa ajili ya kufanya mazoezi, kumekuwa na sheria kwamba mwanafunzi haruhusiwi kukaa nje ya chuo. Kwa hiyo imekuwa wengine maisha yakiwa magumu kwa ajili ya kumudu maisha yao wanapokuwa hapa chuoni, na pengine wanakaa kwa wakiwa wanasikitika, na pengine wengine wakiwa wanajutia kwa hali mbaya wanayokuwa nayo kwa ajili ya huduma za chakula na mahitaji mengine wanayokuwa hapa chuoni. La usafiri hasa hospitali, nafikiri ili baada ya kuona chuo kiko hapa, serikali ya wilaya imejitahidi kufanya mawasiliano kupitia kwa mbunge. Tunashukuru tumepata ambulance mpya, lakini ambulance hii kwa sababu chuo cha michezo Malya kipo jirani kabisa na kituo chetu cha afya, itakuwa iko pale chuoni, itakuwa iko hapo hospitali na iko free kwa ajili ya matumizi ya chuo pale yatakapokuwa yanahitajika. Lakini vile vile tuna mpango wa kupanua kituo cha afya kilichopo hapa kiendane na hadhi ya Malya kwa kuchukulia umuhimu wa chuo hiki. Kwa hiyo ile hospitali sasa hivi tunaipanua, itaweza kufanya huduma za upasuaji, itaweza kufanya huduma kubwa ambazo zinakaribia na hospitali ya wilaya. Mipango iko tayari, fedha imeshapatikana, ni muda wowote itaanza kujengwa katika kipindi kifupi kijacho. Lakini vile vile labda nizungumzie lile la maji kwamba tuna kisima kirefu sasa hivi cha maji ambacho kiko hapo kijijini ambacho kitaweza kutoa maji mpaka hapa. Lakini kama tunavyojua sera ya maji, hakuna maji ya bure. Kwa hiyo chuo nafikiri wataweza kuona utaratibu ambao yale maji yatakayokuwa yanaletwa chuoni hapa, yale maji yatakuwa safi na salama kuweza kulipia. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, chuo hiki kama ulivyoona pale ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji. Ni chuo kizuri, wana mabweni kwa mfano ni mazuri, lakini kama zile common room ulivyoona hazitumiki, lakini hazitumiki kwa sababu hazina furniture. Kule kwenye common room saa nyingine hao watu wakitoka kwenye michezo walitakiwa wakikaa pale wawekee TV kidogo, na wenyewe wanahitaji kupata habari kama wizara yenyewe inavyosema. Kwa hiyo ni rai yangu Mheshimiwa Waziri, utajaribu kuliangalia namna ya kuweza kusaidia hiki chuo ili hatimaye kiweze kufikia yale malengo ambayo tunaona kwamba yanatusaidia.
Changamoto hizo zimebainishwa Wakati wa ziara ya Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye baada ya kutembelea maendeleo mbalimbali ya chuo hicho, anaweka bayana dhamira ya serikali ya kukiendeleza.
Katika kutembelea tu mara moja hapa, kwa kweli nimeona tuna facility nzuri, lakini kama mkuu wa wilaya alivyoonyesha, tena kwa masikitiko, ni kama wizara tulikaa mbali kidogo, kumbe tuna hazina kubwa hapa. Na kwa kweli naomba niseme chuo hiki hakiwezi kubaki hivi hivi tu kikiongelea kila mwaka ukarabati. Vision yetu ni ipi ili tuanze kuifanyia kazi kama serikali? Nasema hivyo kwa sababu ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 inasisitiza kuhusu haya ninayoyasema. Ukiangalia ibara ya 161 G, yani G, inatuagiza tuhakikishe chuo hiki kinaendelezwa kufundisha Watanzania, wataalamu wetu wa michezo katika ngazi zote. Mimi naliona ni agizo. Kwa hiyo mkuu, utatuona sana hapa Malya, lakini lengo letu ni kukiboresha chuo hiki. Ndugu zangu, lakini nimejionea wenyewe tuna facility ambayo lazima kama wizara tushirikiane na uongozi wako mkuu, tunahitaji kuiboresha. Hiki lazima iwe center of excellence ya East Africa as a polytechnic kwenye michezo. Ndio maana nimempongeza sana hata mkurugenzi wetu wa michezo hapa. Huyu Mchina alipokuja ya Dodoma kumtafuta akasema, kama ni mambo ya msaada twende wote Malya ukaone kule, kama ni kitu cha kushirikiana kiletwe hapa Malya kwenye chuo chetu. Tuna ekari 160, lazima tuzitumie hizo, lakini tuzitumie kimkakati. Nitumie fursa hii vile vile kuihamasisha sekta binafsi kuchangia katika eneo hili la elimu ya michezo. Ni eneo linalolipa kwa kuwa michezo katika dunia ya leo ni ajira ya uhakika kweli kweli. Pamoja na hayo, naomba nitambue juhudi zako mkuu na walimu wenzako hapa kwenye chuo hiki cha taifa katika kuendeleza michezo nchini, tena katika mazingira magumu kama ulivyoelezea. Nawapongeza vile vile wadau mbalimbali wanaofanya juhudi katika kuendeleza michezo nchini. Kama nilivyodokeza awali, kwa kweli michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo hujenga mahusiano na jamii, michezo hudumisha amani, na hivyo michezo huleta maendeleo.
Waziri Mwakyembe pia alipata fursa ya kufunga mafunzo ya kozi fupi ya walimu na wadau mbalimbali wa michezo yaliyofanyika kwenye chuo hicho na kuhimiza uwekezaji kwenye sekta ya michezo badala ya kuwekeza kwenye kamati za ufundi.
Ninazoziongelea ni kamati za ufundi ambazo zimechangia sana kudidimiza soka na michezo mingine Tanzania. Badala ya kuwekeza kwenye mafunzo, kwenye maandalizi ya kutosha kwa vijana wetu kimwili, kisaikolojia, kiujuzi, kiweledi, tulihakikisha sehemu kubwa ya mapato ya vilabu vyetu kwenda kusaka masangoma ili kimiujiza watucheze mpira, kimiujiza watushindie mbio fupi na ndefu, watupe medali za dhahabu, shaba na fedha kwenye michezo ya ngumi, kutupa tufe, mkuki na kadhalika. Matokeo yake wote tunayajua. Tanzania katika kipindi hicho cha kuamini sana kwamba unaweza ukatumia nguvu za ziada zisizoonekana, ikageuzwa kwa kutumia maneno maarufu ya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, kichwa cha mwenda wazimu ambacho kila mtu alijifunzia kunyoa. Na kwa kweli wenzetu walitumia nafasi hiyo kikamilifu, maana tulinyolewa kila staili.
Kiduku, kipara, kibakuli, fashion mbuzi na kadhalika. Mimi ni muombe muwe wabunifu, kaanzisheni programu hizi sehemu mnazoishi. Watu wengi wanahitaji kufanya mazoezi na nyie ni wataalamu tayari. Michezo inalipa, tulishalisema hili. Serikali kwa upande wake itajitahidi kukiimarisha chuo hiki ili kizidi kutoa elimu bora ya michezo. Napenda kuwashukuru pia wana mafunzo, wengi wenu nimedokezwa mmejigharamia wenyewe kwa mafunzo haya, na kwa kweli nafikiri wote, sijui kama mmoja amelipiwa, kuna mtu amelipiwa? Kwa hiyo wote mmejilipia. Hongereni sana, nawapongeza sana, na nawaomba mkawe chachu kwa wengine ili waone tofauti kati ya mwalimu aliyesomea michezo kwenye chuo hiki na mwalimu anayebangaiza tu, hana mafunzo, yanajua ni mbio basi anafiatuka tu, kutumia mbinu za zamani alipokuwa anachunga ng'ombe. Naomba mkaonyeshe tofauti.
Kwa upande wao wahitimu Take two. Kwa upande wao wahitimu 69 wa kozi hiyo wameahidi kuyatumia mafunzo waliyopata kwa ajili ya kuendeleza michezo nchini.
Tumefanikiwa kumaliza kozi zote sita kwa mtiririko uliopangwa na tumejifunza kwa umakini mkubwa, na tunaahidi mafunzo haya tutayatekeleza kwa vitendo ili kuinua vipaji vya michezo mashuleni na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tumejifunza michezo sita na sheria zake. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: mpira wa miguu, mpira wa netiboli, mpira wa mikono, mpira wa wavu, mpira wa kikapu na riadha. Hivyo, michezo yote hii tunaahidi kuiletea mabadiliko makubwa hapa nchini, hususan katika michezo ya shule za msingi na sekondari nchini. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizokabiliana nazo katika halmashauri tulizotoka ni kutokuwa na vifaa vya michezo, kutokuwezeshwa kuja katika mafunzo haya licha ya kuwa barua zilitumwa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Kikubwa tulichoambiwa, anayetaka ajigharamie atapewa ruhusa tu. Ndugu mgeni rasmi, asilimia kubwa unaotuona hapa tumekuja kwa gharama zetu bila hata senti ya mkurugenzi. Hivyo tunaomba utusaidie mambo yafuatayo. Kwanza, katika kuandaa timu za UMISETA na UMITASHUMTA, walimu tuliopata mafunzo ndio tupewe kipaumbele na tuwe miongoni mwa tutakaosimamia na kufundisha timu kwa ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Hii ni kutokana na ujuzi na ufanisi tuliopata katika kusimamia na kufundisha michezo kwa ujumla. Mbili, tunaomba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ishirikiane na Wizara ya Elimu kuendeleza michezo katika shule za msingi na sekondari na kupatiwa vifaa mbalimbali vya michezo kama matufe, mikuki, visahani na kadhalika. Tatu, ndugu mgeni rasmi, kwa sisi tuliohitimu kozi hii ambayo tunahitaji kuja kujiendeleza kwa ngazi ya stashahada ya michezo, tunaomba kupewa kipaumbele katika upatikanaji wa ruhusa na kusomeshwa na halmashauri walimu wa michezo katika halmashauri zetu kwa kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, wito wetu kwa walimu wa michezo na wadau wa michezo waje Malya katika chuo hiki cha maendeleo ya michezo kupata mafunzo ya muda mfupi na pia kuchukua mafunzo hayo kwa ngazi ya stashahada, yaani diploma.
Katika ziara hiyo, Waziri Mwakyembe aliambatana na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini, Yusuf Omari, ambaye anaelezea mikakati ya serikali ya kuendeleza sekta hiyo.
Ndugu zanguni, tupo kwenye mabadiliko makubwa ya kufanya nchi yetu sasa inashiriki michezo kweli kweli, tena sio kushiriki tu, kuhakikisha na sisi sasa tunafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali. Ninasema hamta regret, bali mtakuwa na faida kubwa, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kati ya mpango mkubwa tulionao Hivi karibuni tumeamua kutenga shule 55 za msingi ili tuweze kuendeleza vipaji vyetu. Tutawapataje hawa? Tutawapata kwenye michezo mbalimbali ya mashindano yetu ya shule za msingi. Wale wazuri tutawapeleka kwenye shule hizo ili tuweze kuendeleza vipaji vyetu. Nothing we can do bila ya kuanza chini. Ni lazima tuanzie chini ili tuweze kupata wachezaji wetu wazuri. Changamoto itakuwa ni wataalamu tutawapatia wapi? Wataalamu ndio nyie mmeanza. Kwa hiyo nasema mlichokifanya ni kizuri, tunawahitaji tena, tunawahitaji kweli kweli.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe alihitimisha ziara yake kwa kukutana na waandishi wa habari na kutoa maelekezo kwa uongozi wa chuo hicho.
Kuna mambo mengine ni ya aibu kuyasema, lakini nadhani hii nailaumu wizara yangu mwenyewe kwamba tulikiachia mno kile chuo. Nilikuwa najaribu kuuliza leo kwamba hii bodi inayosimamia kile chuo ina watu gani? Mkurugenzi wangu aliniambia hawa watu wako kwenye bodi zaidi ya miaka 7. Yaani kwa hiyo tulisema wewe utakaje kwenye bodi miaka 7, 8? Naambiwa 8. Kama itakuwa tu business as usual, naamka kesho asubuhi matatizo nayazoea, kwa hiyo haoni mabadiliko. Na ndio maana nilikuwa nawaambia ninapokwenda tena kile chuo, nataka viongozi wa kile chuo wanipe strategic plan, mpango mkakati wa hicho chuo unaoangalia miaka 30 40 inayokuja kwenye eneo la zaidi ya ekari 160. Kuna kitu gani tunakipanga? Maana hicho ndio chuo pekee cha taifa.
Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya ni muhimu kwa maendeleo ya sekta ya michezo nchini, hivyo ni vyema kikaendelezwa ili kiweze kutoa mchango mkubwa katika kukuza sekta ya michezo nchini.